Inawezekana unatamani ama umesikia kwa muda mrefu tu kwamba Paula na Rayvanny eti wamemwagana. Sasa leo Paula anakufahamisha tu kwamba hembu sahauni kabisa kwenye huu mpango kazi jamani. Hii ni story ambayo nafikiri imekuwa inawachanganya watu wengi sana bwana. Sasa ni kitu gani ambacho amekizungumza Paula? Inaitwa HOT Hot Chamber. Mimi niko hapa kukufahamisha kwa sitaki uondoke mtupu kabisa. Kuna vitu vingi viko hapa katikati. Unajua hizi mambo. Kuna vitu sio za kuelekezana sana. Yaani kwa mfano eti hakuna mbea juu karibu wa Vanny Boy sasa hivi na Fayma. Hizi ndio story ambazo zimepelekea sasa watu wengi kuamini kwamba Paula pamoja na Rayvanny wao wamebwagana. Japokuwa hapa katikati nimezipata hizi story nyingi tu kwamba kiukweli Rayvanny na Paula hawajaachana, ila kilichotokea ni kwamba Vanny Boy ni mtu mzima, ni jamaa mmoja ambaye ana akili zake mingi tu. Alichokifanya ni kumaliza baadhi ya tofauti ambazo zilikuwa zinamfanya yeye kushindwa hata kuonana na mwanaye kwa wakati kwa sababu ya kuwa na utofauti na mwanamke wake ambaye anaitwa Fayvanny. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kimemfanya pia Fayma mwenyewe kuwa na furaha kwa sababu ya kumaliza zile tofauti zao ndogo ndogo. Najua zile, nafikiri hapo katikati ni kweli walikuwa wanamlea mtoto wao, lakini hawakuwa wana uwezo hata wa kukutana na kuzungumza, unajua zile, kwa sababu ya bifu zao binafsi. Lakini sasa hivi taarifa ambazo zipo ni kwamba wamekubali kuweka tofauti zao pembeni kama ambavyo inatakiwa kuwa kwenye malezi ya mtoto kama baba na mama, lakini kubaki kwenye usawa au kubaki kwenye amani na kuendelea kumlea mtoto bila tatizo lolote. Utakuwa umenielewa hapa katikati. Si kwamba eti Vivan ama Rayvanny amemwacha Paula, lakini Rayvanny na Paula wapo kwenye mahusiano. Isipokuwa kilichobadilika hapa katikati ni hili swala la Fayma kuwa sawa na Rayvanny kwenye malezi ya mtoto. Ni kama wamekubaliana hata drama za kimitandao zipungue. Yaani Rayvanny ni kama amegundua pia kwamba hizi drama zake yeye pamoja na Paula zinamfanya yule mwanamke wake mwingine Fayvanny kuwa na hasira. Kwa hiyo akaamua kuquit hizi mambo, lakini si kwamba ameachana na Paula, kwa sababu Paula bado ni binti mdogo, damu inachemka. Nafikiri kama ameachana na Rayvanny tungeona tu vioja mtandaoni akiwa na wanaume wengine, lakini fahamu kwamba stories zilizopo wawili hawa wanakutana mara nyingi, lakini si kwa kujiselfie wala kupiga picha kama ambavyo mlizoea, ila penzi halijafa. Lakini kwa usalama pia wa Paula imebidi wapunguze drama kwenye mitandao. Ili jibu leo analitoa pia Paula baada ya kuulizwa na moja kati ya mashabiki kwamba ni lini utapewa divorce na Rayvanny. Sasa huyu jamaa aliuliza swali limekaa kinafiki kidogo, kwa sababu tunafahamu hakuna talaka ambayo anaweza akapewa Paula kwa sababu hakuwahi kufunga harusi yoyote na Rayvanny. Nafikiri alikuwa anazungumzia tu kuachana. Paula amemjibu hapo down kwa kumwambia kuhusiana na talaka sahau kabisa. Yani hiyo ni never kabisa bro. Yani hivyo hakunaga mambo za kuachana hapa. So na hii ni mara ya pili Paula anaelezea kwamba hana mpango wa kuachana wala kulamba talaka yoyote au yeye kutoa talaka, kwa sababu siku hizi hata girls mnatoa talaka bwana. Kwa hiyo kwa timu Fayma na timu Paula mkae mkifahamu baadhi ya vitu kwamba inawezekana ukawa unashadidia sana upande wa Paula kwa kuamini Fayma anapigwa na kitu kizito, lakini fahamu kwamba Fayma na Vanny Boy wako nomo. Though pia kwenye wazazi kuwa nomo na kuwa sawa kwa ajili ya malezi ya mtoto, yako mengi yanaweza yakatokea hapo down ambayo yanaweza kawa siri, lakini wewe usifahamu. Kwa hiyo hili pia inabidi tukae nalo kwa machale bwana. Unajua zile mambo za wazazi hizi kukumbushia na vitu zingine zinakuwa under carpet. Kwa hiyo hili pia tuishi nalo kwanza, kama tupunguze mihemko, tutakuja kuumbuka bwana. Lakini pia kwa timu Fayma vile vile sijui niwekeje hili neno, maana hapa naweza nikatukana bure. Msijisahau sana kwamba Fayma na Vanny Boy wamerudiana, mkampiga madisi Paula kwa kuamini wamerudiana. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaumizwa wakati huu. Inawezekana hawajarudiana kama ambavyo tumefahamishwa, kuna malezi yanaendelea tu fresh na hizo vitu vingine hamna. Kwa hiyo yote mwisho wa siku mimi nafikiri yanawezekana. Kuna namna nimejitahidi kidogo kukupa kaelimu hapa.
Au nime hivyo labda nimekupitisha chaka kidogo, lakini kama hujaelewa basi sawa, bado mimi niko na mambo kibao, nitaendelea kukufahamisha wewe ili uweze pia kung'amua moja mbili tatu, au vipi bwana? Make sure that uko karibu na chama la wana, au vipi vipi bwana, tunaweza kwenda sawa. Mimi naitwa Samba, ile inaitwa HOT HOT Chamber. See you another time.
Star.